Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi pamoja na kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Mtama kwa kuniamini na kunipitisha bila kupingwa kuwa mwakilishi wao ndani ya bunge hili, na kushukuru pia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kunipa dhamana hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, na kwa kuwa muda hautoshi naomba nizungumze mambo mawili. Mpango huu mzuri sana, lakini mpango huu utafanikiwa tu ikiwa kutakuwa na fedha za kuutekeleza huu mpango, na fedha zinapatikana kutoka kwenye makusanyo ya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kubwa sana inaendelea katika nchi yetu. Ukusanyaji wa kodi ni taaluma, na ni taaluma katika historia, ni taaluma ya muda mrefu sana. Lakini changamoto tulionayo ni kwamba tumeamua kuacha kuwatumia wataaluma ambao ndio wakusanya kodi, tumeamua kutumia task forces kukusanya kodi. Task forces kwa sababu sio taaluma yao, wanachofanya wanakwenda kuua biashara. Kelele hizi zote unazozisikia ni kwa sababu tumeamua kuacha kutumia taaluma ya ukusanyaji wa kodi, tumeamua kutumia task force kukusanya kodi, na kwa sababu sio taaluma yao, wanachoangalia ni kufikia lengo walilowekewa. Sasa kinachotokea ni kwamba wanakwenda kwa mfanyabiashara, hawajali maisha yake ya kesho, hawajali kwamba wanatakiwa wakusanye kodi leo, wamwachie uwezo wa kuzalisha ili wakusanye na kesho. Sasa tunafurahia matokeo ya muda mfupi. Ni kweli tumefanya kazi nzuri ya kukusanya kodi, lakini haya matokeo tunayoyafurahia ni ya muda mfupi sana, kwa sababu idadi ya biashara zinazofungwa ni nyingi mno. Kesho hatuna ng'ombe wa kumkamua maziwa. Ushauri wangu kwa serikali, hebu punguzeni habari ya task force kukusanya kodi. Sio kazi yao, hawa wanakwenda kuua biashara. Imarisheni. TRA ilianzishwa kwa kazi hiyo na watu wamesomea. Tukijiwekeza kwenye task force, kesho hatutakuwa na cha kukusanya, kwa sababu sio kazi yao. Na nimeambiwa wanakwenda mahali, baadhi ya maeneo wanakwenda tayari na draft ya kesi za uhujumu uchumi, wanawatisha watu. Watu inabidi watoe fedha, wakitoa fedha wanafunga biashara zao. Sasa mwendelezo wa hichi tunachokifanya mwisho wake utakuwa nini? Ushauri wangu, serikali, ondokeni kwenye task force, rudini kwenye taaluma ya ukusanyaji wa kodi. Itatupa uhalali wa kuendelea kukusanya hiyo kodi kesho na kesho kutwa. Hoja ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya vizuri sana kwenye kuungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu kwenye sekta ya elimu. Tumetoa elimu bila malipo, elimu ya msingi kwa kipindi cha miaka 5. Sio kazi ndogo. Hata tulipofanya uamuzi huu tulijua ni kazi kubwa. Nampongeza Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kazi nzuri waliofanya kutekeleza jambo hili. Sasa ushauri wangu Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetekeleza kwa kipindi cha miaka 5. Tumefanya vizuri, lakini bila shaka umefika wakati tupitie changamoto tulizokutana nazo katika kipindi cha miaka 5, halafu tufanye marekebisho kwa baadhi ya maeneo. Na hapa nitatoa mfano. Tunatumia kigezo cha idadi ya wanafunzi kupeleka fedha. Kigezo hichi ninadhani kimepitwa na wakati. Tuende tutanue, kwa sababu mtu mwenye watoto 10 na mwenye watoto 200 baadhi ya mahitaji yanafanana. Ukimpelekea fedha ile ile unamuua huyu mwenye watoto wachache. Kwa mimi nadhani serikali tupitie upya, tuangalie hivi vigezo tunavyovitumia vya kupeleka fedha kusaidia elimu bure. Jambo hili jema, tupitie upya, tuliboreshe, tulifanye vizuri, ili fedha tuongeze vigezo vya kupeleka fedha. Fedha za utawala zizingatie mahitaji ya kiutawala. Fedha za kuangalia mwenendo wa watoto Performance yao zifuate hivyo vigezo vingine, lakini tuongeze idadi ya vigezo. Nadhani hili jambo litatusaidia tuende mahali pazuri zaidi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na kushukuru kwa nafasi ulionipa.